Unakumbuka historia mwaka 1992 ambao mkutano wa kimataifa unaoshughulikia mazingira na maendeleo walifanya special recommendation ya kuanzisha siku ya maji duniani kwa umuhimu wake. Na tunashukuru azimio la namba 47/193 liwezesha sasa kutamka tarehe 22 Machi kuwa siku ya maji duniani, mkutano wa UNGA uliofanyika mwaka 1993. Kwa sababu katika upande wetu sisi, upande wa mazingira, jukumu la kuwepo na maji lazima tuweze kutunza mazingira. Na mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Aweso na mabonde yake yote ya maji. Tumeweza kushirikiana kwa karibu zaidi katika swala zima la utunzaji wa mazingira. Unakumbuka Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ya kwamba serikali imeelekeza kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi ajenda ya utunzaji wa mazingira kwa kila halmashauri kupanda miti milioni 1.5 kwa lengo la kupanda miti milioni 276 kwa mwaka. Na hili lengo ni nini? Tunapopata mazingira, mazingira yanapokuwa salama, maana yake na maji yatapatikana. Katika hili nimshukuru sana Waziri wa Maji, tulipokuwa kule Mbeya katika swala zima la kupanga mkakati wa pamoja jinsi gani wizara zetu hizi na taasisi zetu ziweze kushirikiana vizuri katika swala zima la ajenda la kutunza mazingira. Na hili nishukuru sana kupitia mamlaka za serikali za mitaa katika malengo yale ya kupanda miti milioni 276 kwa mwaka. Katika mwaka huu Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tayari miti milioni 266 iliweza kupanda katika mamlaka za serikali za mitaa. Niwashukuru sana wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kwa sababu wao ndio wanachagiza utekelezaji wa sera ya mazingira ya mwaka 2021. Lakini hata hivyo, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, naomba nikushukuru sana uwepo wako kwa sababu mimi wizara yangu na wizara ya Aweso katika kufanikisha utekelezaji wa miradi ya maji, nikuhakikishie katika swala la EIA, utoaji wa vyeti vinaotekeleza miradi ya mazingira, Wizara ya Maji imejitahidi sana kufanya compliance ya upatikanaji wa vyeti vya mazingira. Sisi tuna kampeni mbalimbali ikiwepo kampeni ya Soma na Mti, vijana wetu wa shule za msingi na sekondari na wale wa vyuo wakipanda miti katika maeneo mbalimbali kwa lengo la utunzaji wa mazingira. Nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi jukumu letu ofisi ya Makamu wa Rais tutachagiza swala zima la utunzaji wa mazingira kwa lengo kubwa ni kwamba mazingira yakiwa salama na maji yatapatikana, na mwisho wa siku uhai wa viumbe na wanadamu hata na miti itaweza kuimarika kwa vile mazingira yametunzwa.